Nani? Eh? Hebu simama. Na huyu mnafahamiana naye? Nimeona pa. Maana nimekwambia, kwani mke na mume hawafanani? Eh?
Tunafanana.
Vitu vingi sana umepoteza. Kuna nafasi nyingi sana umepoteza. Kuna mahali unataka ufike.
Ndio.
Lakini kila ukipiga hatua unavutwa hatua mbili nyuma, unabaki umesimama. Hapa kulikuwa kuna mtu wa kwanza ulitakaga kumuoa, haikuwezekana.
Kweli.
Ukamchukua mtu wa pili, si ndio?
Ndio.
Yule wa kwanza ulifunga naye ndoa, haikufikia.
Hapana.
Unajua maumivu yake aliyokuwa nayo.
Hapana.
Leo Mungu amekusalimisha.
Amen.
Kila unaona unachokiona kinaharibika, yule hajapenda. Ameolewa.
Bado.
Sasa bila sababu anakushambulia. Na yule naye ana mashambulizi yake. Njoo ana naye ana mashambulizi yake kwao. Sasa vita vinamna ya kupigana ilikuwa inashindikana. Huyu akisikia mtu ana shida, anaamini huyu asimpe hela aende akamsaidie mtu. Kweli uongo?
Kweli.
Una roho ya huruma fulani hivi. Huyu mara nyingine mpaka anakasirika. Umndani anatuacha sisi tuna shida, anaenda kuwasaidia watu. Na ndio moyo wake alivyopangiwa hivyo na Mungu. Hapendagi amwone mtu ana shida. Wewe kuna kitu ambacho una huruma sana ndani yako, lakini kuna uchungu fulani unaokukamata.
Ndio.
Ule uchungu yani unakufikia mahali mpaka unakukatisha tamaa. Unaona hivi mimi ni nini? Unajiuliza nina kasoro gani? Nina tatizo gani? Lakini mambo mbona hayaendi vizuri?
Ndio.
M M M M ni nani? M M M M M M M M.
Mwajuma.
Eh? Ni nani wako?
Mimi na dada yangu anaitwa Mwajuma Kimara.
Yuko wapi? Anafanya nini?
Yupo tu mama nyumbani.
Hakuna kitu kinachoendelea katika familia yenu hivi.
Ndio.
Lakini Mungu alikuwa na kusudi na nyinyi. Sio kama mmekuja kubadilisha dini. Mmekuja, Yesu ametaka mje mfunguliwe. Vitu mnavyovifanya kwa watu wengine na saidia sana watu.
Ndio.
Maisha yenu wanapiga matime.
Ndio.
Yanarudi nyuma.
Kabisa.
Naona hapa mlikuwa mna mawazo kwamba tumechoka kukaa kwenye nyumba, tunataka tujenge nyumba yetu.
Ndio.
Imeishia wapi?
Hata hatujui ilikoishi.
Hata mjui ilikoishia.
Ndio.
Eti imeishia wapi? Kwani hela ushiki?
Yaani sijui nizungumze nini. Pesa haikai mama.
Si ndio hicho ninachokwambia?
Na malengo na kuna baadhi ya vitu tumefanikisha, lakini bado vitu vigumu havijafunguka.
Amen.
Hivi nikuulize, usafiri unaweza kulala ndani siku mwenye nyumba amekufukuza?
Hapana.
Wewe unainunua usafiri, anza nyumba. Haya, usafiri unao, nyumba. Nini? Hivi kuitwa mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba sio heshima? Wewe kitoto kidogo, yani niliwaza wakati sijapata nyumba ya kwenda kukaa, niliwaza, nilitafuta nyumba moja, pana kajumba kamoja kazuri zuri kako hapo. Nikaa najiuliza, hivi mwenye nyumba anakuja, nina umati wa watu kama huu, anakuja hakujafagiliwa, huyo mtoto atanisemeje? Atanisemeje maneno mabaya? Uso wangu nitauweka wapi? Kuna mtu anatumika kama lichuma ulete. Kila mnachokwenda kukifanya lichuma ulete linakwenda kula pesa zenu. Yaani itatokea shida tu mradi ile hela ipite. Itatokea tatizo tu mradi ile hela ipite. Yaani mnaangalia hela zenu kama kiini macho afu kinapita. Kama kiini macho afu kina. Sawa eh? Tena wewe kwenye familia yenu wote, wote. Hakuna anayefanikiwa.
Kabisa.
Mnabakia hivyo hivyo, lakini kupitia wewe utakwenda kuwakomboa wenzio.
Amina.
Kupitia maombi ya hapa utakwenda kuwakomboa wenzio.
Amen.
Basi, basi, basi. Wewe ni nani kwenye familia yenu?
Yes. Samira
Samira ni nani?
ni mtoto wangu.
Amen.
Na hili jina alichukua la nani? Alichukua la nani?
Hili jina lilitoka kwa upande wa mama yake.
Upande wa mamake. Jina sio zuri. Ipokuwa mnamtania Samia, Samia, si ndio? Hamuiti Samira sasa. Samia, Samia, rais huyu Samia, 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 Samia. Yule mtoto mamake naye kakasirika.
Jazana huyu mtoto. Mamake kule kakasirika. Yaani Mungu amekubariki, kuna viwango fulani hivi. Sio mwili, umbile lako la kawaida tu, lakini vitu vyako Mungu anavyokuinua vya ajabu ajabu, hata watu wengine wanashangaa. Na hiki usipoangalia, huyo awe wa mwisho. Sawa mwanangu, watakuja kukuumiza. Watakuja kukuumiza. Huyo awe wa mwisho. Sema sana, funga ukurasa. Na wewe mwanangu usisikie hapa. Unaona leo mama alivyosema. Yaani sasa ndio utanikoma leo. Utaenda kuniwekea maji bafuni nioge. Umesikia mama alivyosema? Kasema kwamba mimi ndio wa mwisho. Yaani mimi sasa ndio utanitambua. Yaani ndio maana nimepapenda pale vile vile. Wewe shuka tu. Umesikia? Yako ya kuishie. Yake ulipata bahati. Alipata nini? Aliokota nini? Dodo jangwani. Juzi jana wiki hii hiyo ulipishana Kiswahili.
Kabisa.
Mpaka ulivyoenda kumweleza hizi habari ndio huyu sasa naye akafunguka.
Ndiyo.
Ukamwambia njoo basi tuongee, kuna habari huko nimezipata. Nimewahi kwenda kanisani lakini
Be.
uliwahi kwenda kanisani safari moja.
Ndiyo.
Kanisa liko kanasali mama.
Ndiyo.
Lakini huyu hakuwahi kwenda.
Ndiyo.
Lakini jana juzi ulivyokuja mkesha ukamwambia twende ukaone kule.
Ndiyo.
Pamoja na jeraha, lakini akasema nataka niende nikaone. Hiki kitu sijawahi kukiona. Kweli uongo?
Ni kweli.
Basi.
Ni kweli.
Kitu ambacho kilikuwa kinafanya hivi, huyu alikuwa anasumbuliwa na pepo mahaba. Walishamtupishiaga. Ndio lilikuwa linamsumbua. Sasa alipokuja juzi likaondoka, amani ikaingia. Hata ulivyoenda kumwambia hukujua kama atakubali.
Kweli.
Lakini ukashangaa amekubali.
Ndiyo.
Tusimame tuwaombee. Tusimame tuwaombee. Bwana akafanye kitu kipya kwenye maisha yako, maisha yao. Geukieni huku, madhabahu ndio inayofungua, madhabahu ndio inayotunza. Alafu kuna kipindi basi uliona watu wananyanyuka wanakuja hapa mbele, ukauliza kwani pale wanaenda kufanya nini? Ukuuliza?
Ni kweli nimeuliza.
Umekaa pale ukauliza. Mimi sikukuona, lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyekuona. Ukasema pale kwani wanaenda kufanya nini? Akakwambia nini? Na mimi sijui.
Sikumbuki kikweli.
Haujikumbuki alijibu alilokupa sasa hivi pale?
Hakujibu.
Hakukujibu kwa sababu naye hajui. Lakini ulitamani sana. Yaani vitu kama hivi wewe ndio unapenda sana, unapenda sana. Penda sana. Wanatunza tu kwa kile walichokisikia, wamekiona ni kizuri, basi katika ile pointi anatunza. Mambo yake yanazidi kuendelea mbele. Watoto wako hao wamekuja ili kufunguliwa, ili kuwekwa huru. Wape zawadi yako leo.
Kwa mamlaka damu lako.